ELIMU ya UFALME WA MBINGUNI TV. Jina langu naitwa Abineri Ezekiel Ng'hoboko ama Salehe Ezekiel Ng'hoboko. Nawaletea tena somo hili la leo ambalo linahusu juu ya kuabudu miungu. Nisome utangulizi. Naleta kwa lugha isiyo ngumu, yaani ya Kiswahili. Ezekieli 3 mstari wa 4 hadi wa 6. Lakini pia elimu ya ufalme wa mbinguni, Mathayo 13:51 na 52. Yesu aliwauliza, mmeyafahamu haya yote? Wakamwambia, na akawaambia, kwa sababu hiyo kila mwandishi mwenye elimu ya ufalme wa mbinguni amefanana na mtu mwenye nyumba atwaye katika hazina yake vitu vipya na vya kale. Kufafanua au kufasiri. Wakorintho wa kwanza sura ya 2 mstari wa 10 na 13. Lakini Mungu ametufunulia sisi kwa Roho, maana Roho huchunguza yote, hata mafumbo ya Mungu. Nayo twanena si kwa maneno yanayofundishwa kwa hekima ya kibinadamu, bali yanayofundishwa na Roho, tukiyafasiri mambo ya rohoni. Kwa kuwa hakuna jambo jipya chini ya mbingu. Mhubiri sura ya 1 mstari wa 9. Yaliyokuwako ndiyo yatakayokuwako, na yaliyotendeka ndiyo yatakayotendeka, wala jambo jipya hakuna chini ya jua. Mhubiri sura ya 3:15 akaendelea, yale yaliyoko yamekuwako, na haya yatakayokuwako yamekwisha kuwako, naye Mungu huyatafuta tena mambo yale yaliyopita. Basi niombe. Baba Mtakatifu, Mungu ishi milele, Baba wa Bwana wangu Yesu Kristo, Mungu uliye mkuu, kwa ajili ya nafasi hii nasema asante. Naomba neema na rehema nipate kusamehewa kama iko dhambi nimeitenda, maana waichunguza mioyo na kujua ilivyo. Naomba neema yako na unitakase kwa damu yako Yesu na Roho yako Mtakatifu anipe kibali, na kwa ajili ya watakatifu hao wenye kunisikiliza wape kibali, wapate kuelewa kwa nguvu za uweza wa Roho Mtakatifu. Naombea na kuamini, na kwa ajili ya hawa watu wote walio wengi wapate kusikiza na kuelewa. Sante kwa kuwa umesikia, katika jina lako Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, amen. Utangulizi huu ni utangulizi mwingine.
Leo ni siku yetu machifu kuomba kuiombea nchi yetu. Naomba wote tusimame. Tunamuomba Mungu, yeye ndiyo mwenye nguvu aliyotuleta hapa mpaka kutufikisha hapa. Tunamuomba atatulinda, alinde mkutano huu, atulinde wote turudi salama na tumekuja salama. Machifu, Mheshimiwa Rais wetu, hawa ndio machifu. Kwanza tunakushukuru sana kutukusanya, kutuweka pamoja machifu, ni mara ya kwanza. Mungu akulinde. Tunasema Mungu Mheshimiwa, hawa ndio walinzi wa nchi, hawa ndio wanajua hata udongo huu wa sehemu gani, huu udongo ni nini, ni nani, ni kitu gani. Ndio hawa wanaikanyaga ardhi, ndio hawa wanayofanya maadili na yale uliyoyafanya kwamba wakusanye machifu, hawa ndio wanalinda maadili. Kwanza ni shukrani sana kutupa kwamba utamaduni wetu wa Kiafrika wakusanya machifu ni sifa kubwa sana. Mama yangu haijawahi kutokea hata siku moja. Tulishasauliwa, lakini wewe unasema hapana, hakuna nchi isiyokwenda na maadili na maadili.
Namshukuru tena Mungu kwa ajili ya nafasi hii. Kama nilivyojitambulisha, naitwa Abineri Ezekiel Ng'hoboko au Salehe Ezekiel Ng'hoboko. Nimependa kuleta somo hili, yawezekana miongoni mwenu msinielewe, lakini miongoni mwenu mtanielewa.
Kitabu hiki cha Kutoka sura 22 mstari wa 18 unatukumbusha juu ya kuabudu miungu katika milima na miti na mawe na jeshi lote la mbinguni, na kutoa kafara au kuwaombea wafu ambao ni chukizo kwa Mungu. Kitabu hiki cha Kutoka sura 22 mstari wa 18 unasema, usimwache mwanamke mchawi kuishi. Somo hili sio kwamba au mstari huu unaeleza juu ya mwanamke, bali ni fumbo, kwa kuwa mambo haya twaleta yanayotafasiriwa katika roho. Unapoenda rejea sura ya 18 mstari wa 10 na 11 katika kitabu cha Kumbukumbu, na unasema, asionekane kwako mtu ampitishaye mwanaye au binti yake kati ya moto, wala asionekane mtu atazamaye bao, wala mtu atazamaye nyakati mbaya, wala mwenye kubashiri, wala msihiri, wala mtu alogaye kwa kupiga mafundo, wala mtu apandishaye pepo, wala mchawi, wala mtu aombaye wafu. Huo ndio tafasiri ya huo mstari wa Kutoka sura 22 mstari wa 18 unasema usimwache mwanamke mchawi kuishi. Kwa maana hiyo, hapa tunaelezwa ya kwamba juu ya maisha ya wanadamu, si kwa mwanamume, kwa mwanamke tu, bali hata kwa mwanamke, bali hata kwa mwanamume. Basi tuende moja kwa moja katika kitabu ambacho yaweza kikatupa mwelekeo mzuri zaidi. Katika kitabu hiki cha Wafalme ya Pili mstari wa 9 hadi wa 18, na unasema, tena wana wa Israeli wakafanya kwa siri mambo yasiyokuwa mema juu ya Bwana Mungu wao, wakajijengea mahali pa juu katika miji yao yote, kutoka mnara wa walinzi hata katika miji yote ya boma. Wakajisimamishia nguzo maashera juu ya kila mlima mrefu na chini ya kila mti wenye majani mabichi. Wakafukiza uvumba huko katika kila mahali pa juu, kama mataifa walivyofanya ambao Bwana aliwafukuza mbele yao. Wakaunda mambo mabaya ili wamkasirishe Bwana, wakatumikia sanamu ambazo Bwana aliwakataza akasema, msitende jambo hili. Pamoja na hayo, Bwana aliwashuhudia Israeli na Yuda kwa kinywa cha kila nabii na kwa kila mwonaji akisema, geukeni na kuziacha njia zenu mbaya, mkazishike amri zangu na hukumu zangu sawa sawa na sheria yote niliyowaamuru baba zenu, nikawapelekea kwa kinywa cha manabii watumishi wangu. Walakini hawakutaka kusikia, bali walifanya shingo zao kuwa ngumu kama shingo za baba zao wasiomwamini Bwana Mungu wao, wakazikataa sheria zake na agano lake alilofanya na baba zao na shuhuda zake alizowashuhudia. Wakafuata ubatili, wakawa ubatili, nao wakaandamana na mataifa waliowazunguka ambao Bwana alikuwa amewaagiza wasitende kwa mfano wao. Wakaziacha amri za Bwana Mungu wao, wakajifanyia sanamu za kusubu, yaani ndama mbili, wakafanya na Ashera, wakaliabudu jeshi lote la mbinguni, yaani jeshi lote la mbinguni, kwa maana nyota na mwezi. Lakini pia nyota inamwakilisha roho, inawakilisha roho, inaweza ikawa roho ya kuzimu, roho ya mbinguni. Tutaenda kujifunza ikiwa katika video hii au nyingine, itategemea na muda. Akasema wakaliabudu jeshi lote la mbinguni, wakamtumikia Baali, wakawapitisha watoto wao waume na wake motoni, wakapiga ramli, wakafanya uchawi, wakajiuza nafsi zao wapate kufanya yaliyo maovu machoni pa Bwana, hata kumkasirisha. Kwa hiyo Bwana akawaghadhabikia Israeli sana, akahamisha mbali na uso wake, wala hapana alisalia ila kabila ya Yuda peke yake. Tunaona wana wa Israeli walipewa amri na sheria na hukumu, lakini baadaye wakaacha, wakageukia mambo mengine. Na ikumbuke kwamba wana wa Israeli walitolewa katika nchi ya Misri, na nchi ya Misri wenyeji wa kule walikuwa naabudu miungu, na hata yale mapigo waliopigwa wa Misri walipigwa kwa sababu ya kila kabila iliyokuwa ikiabudu miungu. Kama hivi leo katika nchi yetu ya Tanzania tuna makabila mengi, na makabila yale yalikuwa na watumishi wao au watemi, machifu Na walitumika kwa jinsi hivyo katika miungu hiyo ambayo hawakumjua Mungu. Hivyo mpaka wanatolewa hawa Misri, Waisraeli kutoka katika mji wa Misri, wakaenda mbele zaidi, baadaye wakaanza kuabudu miungu sawasawa na mataifa. Na kwa nini tunajifunza neno hili? Hawa wazee wetu si kwamba si unawachukia, la hasha, nawapenda sana, lakini natamani waielewe njia ya haki na ya kweli. Lakini pia napenda kuambia watumishi wa Mungu, maaskofu, wachungaji na wainjilisi, walimu na mitume, pamoja na mashehe na makadhi ambao wana maandiko matakatifu, wanapoona jambo lile linalotendeka katika nchi, wana hatua gani ya kusema? Wana namna gani ya kutoa ushauri? Mungu atusaidie sana. Hawa watu wa Israeli waliacha amri za Mungu na hukumu zake, wakafata miungu mingine waliokuwa wakiabudu katika miti, katika milima. Ndio maana kila mahali leo watumishi machifu hawa kila mahali sasa wako wamerudi. Ni kwa sababu anasema walisahauliwa. Ni kweli walisahauliwa, kwa sababu katika kumbukumbu, na nitaendelea kusema kama kumbukumbu kwenu ya kwamba mimi ni miongoni niliotoka katika koo za uchifu, japokuwa sifahamiki hata sasa katika koo zangu, lakini nilitoka katika uchifu, na hata miungu ilipokuwa ikinitafuta, lakini kwa neema ya Mungu sikuweza kuchukua kitu chochote cha uchifu, yaani mikuki pamoja na matunguli mengine pamoja na usinga na mambo mengine, kwa kuwa Mungu hakukusudia niwe sehemu hiyo, hivyo aliniokoa kutoka huko. Lakini niseme tu kwamba mimi ni miongoni katika famili zilizotoka katika uchifu, ni miongoni mwa ile famili. Na kwa sababu hiyo narudia tena kwamba mzee wetu wa mwisho kabisa aliitwa Musa Ruhanya. Aliitwa Musa Ruhanya, alitawala 1946 na hadi 1963. Nitoka kutangulia kusema ya kwamba kuna video nyingine ambayo nilisema kwamba huyu alipewa unabii ya kwamba wewe utaishia katika utawala, hutakuwa tu mtawala tena, utaitwa Kumalija. Hivyo akaitwa Musa Ruhanya Kumalija. Kwa ilipofika 1963 Mwalimu tayari akiwa madarakani, Mwalimu Nyerere katika uhai wake, ndivyo akawaondoa machifu wote. Hivyo wakabaki kuwa wanaabudu kama kwa siri au namna gani. Mojawapo huyu baba yangu hakuelewa wakati unabii unatimia. Alijaribu kung'ang'ania katika madaraka, akakamatwa. Nilisikia kwamba alikimbilia sehemu za Shinyanga, lakini baadaye nafikiri alirudi. Lakini nataka kusema nini? Ya kwamba Mungu toka wakati ule alihitaji watu wamrudie, watafute sheria na amri za Mungu ambazo leo zinahubiriwa. Kwa hatu kuwauliza machifu hawa wana vitabu gani ambavyo vinaongoza, hawawezi kukupa jibu. Kama hatutamtafuta Mungu na tunarudi tulikotoka, kuna hatari ya kupigwa, kuna hatari ya kupigwa na Mungu. Hebu tumwangalie mtu mmoja Ezekieli, katika kitabu cha Ezekieli ile sura ya 20 na mstari wa 27 hadi 32. Tuone naye anasema nini juu ya kuabudu miungu. Biblia inasema katika kitabu cha Ezekieli sura 20 mstari wa 27, basi mwanadamu, sema na nyumba ya Israeli waambie, Bwana Mungu asema hivi, baba zenu wamenitukana kwa jambo hili. Yaani tunamtukana Mungu kwa jambo hili. Tulishatoka katika giza, tuko katika nuru. Leo tunamtukana Mungu kwa jambo hili. Naweza nikarudia kitu kidogo. Basi mwanadamu, sema na nyumba ya Israeli waambie, Bwana Mungu asema hivi, baba zenu wamenitukana kwa jambo hili, kwa kuwa wamekosa kosa juu yangu. Kwa maana nilipokuwa nimekwisha kuwaingiza katika nchi ile ambayo naliinulia mikono wangu kuwapa, wakati huo walipoona kila mlima mrefu, walipoona kila mlima mrefu na kila mti wenye majani mengi, walitoa matoleo yao huko, na huko walitoa chukizo la sadaka zao, na huko walifanya nukato la kupendeza, na huko walimimina sadaka zao za kunywewa. Ndipo nikawauliza, nini maana yake mahali palipoinuka mnapopaendea?
Basi jina lake mahali pale ni Bama. Maana ya Bama ni mahali palipoinuka hata leo. Basi uambie nyumba ya Israeli, Bwana Mungu asema hivi: Je, mnajitia unajisi kwa kuzifuata njia za baba zenu? Mnakwenda kufanya uasherati kwa kuyafuata machukizo yao? Uasherati ni ule uasi, haijalishi mwanamume au mwanamke, huwa unaitwa uasherati. Ya kwamba Mungu alikuwa shatupatena neema nyingine ya kutafuta uso wa Bwana, lakini wazee wetu na ndugu zetu wameendelea tena kuitafuta ile miungu ambayo Mwalimu Nyerere aliikataa. Na kama ingekuwa miungu ile au uchifu ungekuwa unasaidia, kwa sababu Mwalimu Nyerere hayati alitoka katika koo za uchifu, hivyo nafikiri ilikuwa rahisi zaidi kuwavuta machifu wote wapate kumsaidia katika kutawala kwake. Lakini kwa sababu mkono wa Mungu ulikuwa juu ya taifa hili kuondoa hiyo miungu ilikuwa ikiabudiwa katika milima na miti, hivyo waliondolewa hao machifu. Tuendelee kusoma mstari wa 31. Tena mtoapo matoleo yenu na kuwapitisha watoto wenu motoni, je, neno nanyi je, mnajitia unajisi kwa vinyago vyenu vya vyote hata leo? Tunaweza tukafasiri au tukafikiria kuwatoa watoto kafara. Je, mambo haya hayatendeki? Na kama yanatendeka, kwa nini hawakamatwi? Na kama wanakamatwa ni wachache. Watu wanatoa kafara miili ya watu, wanatoa kafara miili ya watoto wadogo, wanatekwa watoto, wakishatekwa wanaenda kuuliwa mapolini huko kwenye hiyo miungu ambayo inaabudiwa, na kisha wanatoa viungo vyao kwa sababu wanaiabudu miungu, wanaabudu, wanaomba wafu. Ni chukizo kwa Bwana, japokuwa hamwelewi, lakini kuna usiri mkubwa sana. Mpaka utakapokuwa umeitwa ya kwamba wewe ni chifu, yawezekana ni zaidi ya wenzako wanaotumia nguvu za giza, umewazidi, na katika hiyo umechaguliwa na ile miungu ya kwamba ikusimamishe katika utawala ule. Leo tunarudi tena katika giza na tumeyakubali sasa, yanaendelea kwa uwazi. Tunaona faraja, tunaona fahari, tunaona turudie utamaduni wa zamani. Na wakati mwingine tunajiponza na kusema kwamba Biblia ni kitabu kilichotengenezwa na wazungu. Lakini ungesoma habari ya Biblia na kuijua sawasawa asili ya Biblia, utakuta kwamba wewe ni asili uliokuwa katika bustani ya Edeni. Tafuta mahali palipoandikwa Kushi. Kushi ni mtu mweusi katika bustani ya Edeni. Tafuta, utapata maana ya neno Kushi na utapata kwamba mwanadamu alikuwekwa katika bustani ya Edeni. Mungu atusaidie sana naposoma maneno haya au neno hili la Mungu. Nirudie mstari wa 31. Tena mtoapo matoleo yenu na kuwapitisha watoto wenu motoni, je, mnajitia unajisi kwa vinyago vyenu vyote hata leo? Na mimi je, niulizwe neno nanyi, enyi nyumba ya Israeli? Leo sema kwamba enyi nyumba ya Tanzania, enyi nyumba ya Tanganyika, enyi nyumba ya Tanzania, niulizwe neno kwenu. Utamuuliza nini Mungu leo hii? Kwa kuwa kila leo watu wanakemea, watu wanasema hivi na vyombo vya ulinzi na usalama, lakini kazi ya kutoa kafara, kazi ya kuana inaendelea. Je, utamuuliza nini Mungu ikiwa tumekubali kuiabudu miti na miungu mingine na kuitoa kafara katika miti ile ile, katika mapoli ile, ambapo kila kinapotokea tukio, mara nyingi watu wanapelekwa mapolini kuuawa, watu wanapelekwa mapolini kutekwa, kuteswa, watu wanapotekwa wanapelekwa kule, wanauawa kwa sababu iko miungu inayopokea sadaka, inayopokea damu ya watu. Ni nani atakayetamka neno kwa kuiponya nchi ikiwa tumeshakubali na kutangaza ulimwengu ya kwamba sasa ni wakati wa kuabudu miti? Mngejua siri ya Mungu kwamba tumemchukiza Mungu, tumemkasirisha Mungu, na ndio maana matukio haya yanaendelea. Ni nani atakayesimama na kusema basi yatosha? Ikiwa Mungu anasema hata tukiomba neno lolote Hatatusikia. Kadiri damu ya watu inapoendelea kumwagika, ndipo sauti ya ardhi inapotoa kwenda juu na kufika mbele za Mungu. Na wakati mwingine tunasema ya kwamba mbona sehemu zingine mataifa mengine wanatekwa? Angalia taifa lako na watu wako wanasema nini watu wako. Angalia watumishi wa Mungu wanasema nini. Vile ambavyo tutamani kwamba tuwaone, hatuwaoni. Na siri ya Mungu anasema ya kwamba ikiwa mtanyamaza nitainua hata mawe. Lakini kabla Mungu hajainua mawe, anatuinua sisi tusiojulikana kuiambia nchi. Utamaduni huu sasa umekolea. Tutaona madhara yake baadaye. Tutaona madhara yake baadaye kama hamtaweza kusikia. Na Mungu hamwezi kumchagulia ni nani atakayetoa sauti kuliambia taifa. Anasema, je, mimi niulizwe neno nanyi, enyi nyumba ya Israeli, enyi nyumba ya Tanganyika, enyi nyumba ya Tanzania, mimi niishivyo, asema Mungu Bwana Mungu, sitaulizwa neno nanyi. Mstari wa 32, na haya yote yaingiayo katika nia zenu hayatakuwa kamwe. Ikiwa mmesema sisi tutakuwa sawasawa na mataifa, sawasawa na jamaa za nchi nyingine, kutumikia miti na mawe. Ndio utekaji unapokuja mnasema mbona mataifa mengine wanatekwa watu, inakuwaje sisi? Mungu anasema tunataka tufanane na hawa wanaotekwa, wanaotekana huko. Je, nchi hii waweza kuifananisha na nchi ipi? Maana kila nchi Mungu ameipa nafasi katika ulimwengu wa roho. Hawezekana taifa hili hatujui kwamba ni taifa teule la Mungu, taifa ambalo linatukutanisha watu wote wa dini zote. Lakini pale ambapo mtu anapoenda tofauti, tunaangalia maandiko yanasemaje. Mungu atusaidie sana kama taifa la Tanzania. Mtu anaweza akasema, je, kuabudu katika milima ni kosa? Hapana. Yako maelezo katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 11 mstari wa 29. Ambao anasema tena, itakuwa atakapokuleta Bwana Mungu wako na kukutia katika nchi uiendeayo kuimiliki, ndipo uiweke baraka juu ya mlima Gerizimu na laana uiweke juu ya mlima Ebali. Kwa maana nyingine, katika kuabudu kwetu milima Gerizimu inawakilisha baraka na mlima Ebali unawakilisha laana. Kwa sababu hiyo watu, je, Yesu alipokuwa akienda kuabudu katika mlima alikuwa anafanya kosa? Au Wakristo wa leo wanaenda kuabudu katika mlima au miti wanafanya kosa? Jibu ni kwamba hapana, kwa sababu Yesu alikuwa anatafuta sehemu faraga au sehemu tulivu na kumwomba Mungu katika roho na kweli. Hata leo Mkristo au Wakristo waweza kutafuta sehemu tulivu, yani faraga, ikiwa mlimani au kwenye miti au majumbani au sehemu yoyote ambayo anaona iko tulivu, na hivyo atamwomba Mungu katika roho na kweli kwa kufunga na kuomba. Tuone mfano ambao Yesu alisema katika Mathayo sura 17 mstari wa 19-20. Mathayo sura ya 17 19-20. Anasema, kisha wale wanafunzi wakamwendea Yesu faragani, wakamwambia, mbona sisi hatukuweza kumtoa? Yesu Akawaambia, kwa sababu ya upungufu wa imani yenu. Kwa maana amini nawaambia, mkiwa na imani kiasi cha punje haradali, mtauambia mlima huu, ondoka uende kule, nao utaondoka, wala halitakuweko neno lisilowezekana kwenu. Lakini namna hii haitoki ila kwa kusali na kufunga. Hapa Yesu wanasema wanafunzi wake waliposhindwa kutoa pepo, hivyo wakamwendea faragani, na katika faragani, kwa maana hiyo walikuwa mlimani, na ndio maana anawaambia kwamba ikiwa mtakuwa na imani hata punje ya haradali, ndogo kama punje haradali, mwaweza kuambia mlima huu. Ina maana kwamba Yesu alikuwa akienda kuabudu katika roho na kweli, na hivyo hata sasa wana wa Mungu tunaenda kuabudu, lakini hatutoi kafara, hatutoi kukitolea miungu mingine, bali kutafuta utulivu wa Mungu. Kwa mfano huo tunaenda mfano wa mlima Gerizimu unawakilisha baraka, lakini hao wengine wanaenda mfano wa kuwakilisha mlima Ebali unawakilisha laana. Mungu atusaidie sana. Tuone madhara ambayo yameandikwa katika kitabu kitakatifu, kitabu cha Danieli, kitabu cha Danieli sura ya 5. Danieli sura ya 5 na mstari wa 3 mpaka wa 8 tutausoma. Biblia inasema ya kwamba Danieli sura ya 5 mstari wa 3, tuanzie pale. Basi wakavileta vile vyombo vya dhahabu vilivyotolewa katika hekalu la nyumba ya Mungu lililokuwako Yerusalemu, na mfalme na wakuu wake na wake zake masuria wake wakavinywea, wakanywa divai, wakaisifu miungu ya dhahabu na ya fedha na ya shaba na ya chuma na ya mti na ya mawe. Saa hiyo hiyo vikatokea vidole vya mkono wa mwanadamu vikaandika katika choka ya ukuta wa nyumba ya enzi ya mfalme, mahali palipo kikabili kinara. Naye mfalme akakiona kitanga cha ule mkono ulioandika. Ndipo uso wa mfalme ukambadilikia, fikira zake zikafadhaisha, viungo vya viuno vyake vikalegea, magoti yake yakagongana. Mfalme akalia kwa sauti kubwa, akaamuru waletwe wachawi na Wakalidayo na wanajimu. Mfalme akanena akawaambia wenye hekima na Wababeli, mtu awe yote atakayosoma maandiko haya na kunionyesha tafasiri yake atavikwa mavazi ya rangi ya zambarau na kuwa na mkufu wa dhahabu shingoni mwake, naye atakuwa mtu wa tatu katika ufalme. Basi wakaingia wenye hekima wote wa falme, lakini hawakuweza kuyasoma yale maandiko wala kumjulisha mfalme tafasiri yake. Bwana apewe sifa. Ya kwamba maandiko yale yaliyoandikwa katika ule ukuta, hao wachawi na wanajimu hawakuweza kusoma yale maandiko kwa sababu maandiko yalitoka kwa Bwana, na ndio maana yakaandikwa katika kitabu kitakatifu. Imekwisha kutoa video ambayo imekwisha kutangulia, ambayo nilieleza ya kwamba habari ya ndoto ambayo niota toka mwezi wa kwanza sikuweza kuitoa, nikiangalia hii Mungu amesema na mimi, na kadri nilivyoendelea na jinsi ambavyo nilivyokuwa nikisikiliza jumbe mbalimbali, ikafika mahali kana kwamba nahubiriwa mimi kwamba una ujumbe na muda mrefu nao, lakini haujausema. Ndipo nikasukuma kusema juu ya ndoto niliyoota ya kwamba nchi imetaharuki, nchi haina amani, naona watu wanatoka katika mji, na kwa sababu nilikuwa nimeandika mahali wanatoka katika mji, nikaona mkuu wa nchi ya kwamba hayuko katika nafasi yake, lakini nikamwona juu ya ukuta mfano wa televisheni amevaa nguo nyekundu na katika ushungi na miwani yake, lakini akaniuliza una nini mkononi? Nikamwambia mfalme au malikia mama yetu mpendwa Samia ya kwamba nina kamba mkononi. Akaniambia zihesabu. Nikamwambia kuzihesabu ni nyingi sana, hazihesabiki. Ndipo nikatoka katika usingizi. Je, Kama nisingekuwa na andiko au Biblia, ningewezaje kutoa tafasiri juu ya kamba? Maana hata sasa hao machifu, hao watu wanaosema miungu yao hawawezi kukupa tafasiri inayotoka kwa Mungu. Watakwambia unaenda vizuri, unafanya vizuri, na inawezekana watu wengi wakawa wanakuja kwako kama katika mikutano mbalimbali, ukaona kwamba umekubalika, lakini Mungu bado anaangalia neno lake apate kulitimiza. Ndipo sasa katika kitabu hiki cha Danieli sura ya 5 mstari wa 23 na unasema hivi, 23 mpaka 23 mpaka 31, nao unasema hivi: bali umejiinua juu ya Bwana wa mbingu, nao wamevileta vyombo vya nyumba yake mbele yako, na wewe na wakuu wako na wake zako na masuria wako mmevinywea, nawe umeisifu miungu ya fedha na dhahabu na shaba na chuma na ya mti na ya mawe, wasioona wala kusikia wala kujua neno lolote. Na Mungu yule ambaye pumzi yako i mkononi mwako na njia zako zote ni zake, hukumtukuza. Ndipo kile kitanga cha ule mkono kikaletwa kutoka mbele zake, na maandiko haya yaliandikwa. Mfalme anaonekana alikuwa katika hali nzuri na hali ya afya yake safi, maendeleo ya nchi yako vizuri, anaabudu miungu yake, lakini alifanya tafrija hiyo au sherehe, akawaita wakuu wote na masuria na watu kadha wa kadha, wakanywa na kuisifu miungu isiyosema ya miti. Ni mfano nafanana kwamba wazee wangu, mabibi zangu nikawaona katika ikulu ni sehemu takatifu, nao wakishukuru wakasema kwa sababu wanaiabudu miungu katika miti. Kwa kuwa Biblia yangu inanipa mafunuo mengi sana juu ya yote ambayo yanaweza kutendeka, kwa kuwa yako mafumbo ambayo haya mafumbo yanatupa kujua. Kwa mfano katika kitabu cha Ufunuo sura ya 2 mstari wa 24 anasema, lakini nawaambia ninyi wengine mlioko Tanganyika au mlioko Tiathira, wowote wasio na mafundisho hayo, wasiozijua fumbo za shetani, kama vile wasemavyo, sitaweka juu yenu mzigo mwingine. Ni kwamba yawezekana tusijue fumbo za shetani, na ndio maana natafasiri sana na kufikiria. Baadhi ya watumishi wanaeleza vizuri, lakini hasomi lile andiko, wanaeleza kwa sababu wamelisoma. Lakini leo tunasaidiana kusoma maandiko. Katika mstari wa 25 anasema, maandiko yaliandikwa ni haya: Mene, Mene, Tekeli na Pelesi. Na tafasiri ya maneno hayo ni hii: Mene, Mungu ameuhesabu ufalme wako na kukomesha. Tekeli, umepimwa katika mizani, nao umeonekana kuwa umepunguka. Pelesi, ufalme wako umegawanyika, nao wamepewa Medi na Wajemi. Ndipo Belsheza akatwaa amri, nao akamvika Danieli mavazi ya rangi ya zambarau, wakatia mkufu na dhahabu shingoni mwake, wakapiga mbiu, wakatangaza habari zake ya kwamba yeye ni mtu wa tatu katika ufalme. Usiku huo huo Belsheza mfalme wa Wakaldayo akauawa, na Dario Mmedi akaupokea ufalme, naye umri wake alikuwa na miaka 62. Mungu atusaidie. Mfalme huyu hakuugua, hakuwa na shida yoyote, lakini Mungu kwa sababu alimkasirisha akamtukana Mungu kwa kuvinywa vyombo vyake, lakini pia kuisifu miungu ya miti na mawe. Mungu alikasirika, lakini hakuweko mtu wa kutoa tafasiri kama hii ambayo leo tumeiona. Mungu atusaidie sana, wana wa Mungu. Nitamani kuleta ujumbe huu siku ya leo na kuangalia kwamba je, hao wazee wetu ambao wanaabudu miungu, ikiwa dini zetu zote zina walimu, zina maandiko. Ndipo nikauliza, walimu wao ni wapi hao ndugu zangu, wazee wangu?
Machifu wanamwomba Mungu yupi? Kwa kitabu kipi? Kwa amri na sheria na hukumu zipi? Zimeandikwa kwenye kitabu gani? Wanaapishwa kwa utaratibu upi ulioandikwa kwenye kitabu kipi? Na sadaka zao zipi zinazotolewa kwenye miti, milima na majabali au mabonde? Najua walimu wa Kristo wana walimu. Wakristo wanaabudu Mungu kupitia jina la Yesu Masihi, kwa lugha ya Kiebrania, kwa kitabu kiitwacho Maandiko Matakatifu au Biblia, na kuwapata viongozi kupitia utaratibu uliomo ulioandikwa kwenye Biblia. Ndani yake kuna amri, sheria na hukumu na utaratibu wa kutoa.
Leo ni siku yetu machifu kuomba, kuiombea nchi yetu. Naomba wote tusimame. Tunamuomba Mungu, yeye ndiyo mwenye nguvu aliyotuleta hapa mpaka kutufikisha hapa.
Mambo haya tusingekuweza kuyajua, lakini Biblia inasema ya kwamba katika kitabu cha Luka sura ya 12 mstari wa 2, lakini hakuna neno lililostirika ambalo halitafunuliwa, wala lililofichwa ambalo halitajulikana.
Tunamuomba
Amina, jina liwepo kitabuni. Hao ndugu zangu na wazee wangu machifu, mwalimu wao ni nani na kitabu chao ni kipi? Machifu wanamuomba Mungu yupi au Mungu gani? Kwa kitabu kipi? Kwa amri ya sheria na hukumu zipi? Zimeandikwa kwenye kitabu gani? Wameapishwa kwa utaratibu upi ulioandikwa kwenye kitabu kipi? Na sadaka zao ni zipi zinatolewa kwenye miti, inayotolewa kwenye miti na milima na majabali na mabonde? Wakristo kuna walimu. Wakristo kuna walimu wanamwabudu Mungu kupitia jina la Yesu Masihi kwa kitabu kiitwacho Maandiko Matakatifu au Biblia, kuwapata viongozi kupitia utaratibu ulioandikwa kwenye Biblia. Ndani yake kuna amri, sheria na hukumu na utaratibu kwa utoaji wa sadaka, japokuwa kuna tofauti ya utumiaji wa maandiko matakatifu kwa kufasiri, yakiwemo madhehebu mbalimbali na makristo wa uongo na manabii na wachungaji na walimu wa uongo. Shetani amewapandikiza mle, lakini bado kitabu kama kitabu kipo kinaeleza. Waislamu kuna walimu wako, mashehe wako, makadhi, wanatumia Qur'an. Amri na sheria na hukumu zimeandikwa humo, na utaratibu wa utoaji wa sadaka umeelezwa, hata kuwapata viongozi watakaowaongoza umeelezwa, hata kama kuna tofauti ya kufasiri Qur'an ikimaanisha madhehebu mengi ndani ya Uislamu, lakini kuna kitabu. Je, hiki kitabu cha wazee wetu ni kitabu kipi? Mungu atusaidie sana ili tujue nini Mungu anataka, maana majira haya si majira mazuri. Baba, nakushukuru watoto wako wapate kuelewa na kusikia na kutenda sawasawa mapenzi yako. Wako ulioandaa watakuwa viongozi hata baadaye, na imani ya kwamba hawataingia katika mtego huu ambao leo taifa unaligharimu, maana kafara na kila namna uasi ukitokea katika mapori, katika misitu, katika milima. Baba, tusaidie, kwa kuwa hakuna namna yote tunaweza kuomba isipokuwa tu msaada wako ambao Bwana wetu wewe umetupa. Baba, asante kwa kuwa umesikia na kwamba watu wako wamesikia. Katika jina lako Yesu Bwana wangu naombea na kuamini hivyo. Tukutane katika nafasi nyingine tena ambao Bwana wetu umetupa.
Jua kufasiri neno lako, katika jina la Mungu Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.